Mavuno ya watu, wahusika wakuu ni watu wenyewe pamoja na malaika.
So the harvest of people and the main people are the people themselves and the angels.
Amen.
Amen.
Matendo ya Mitume sura ya 9,
Acts 9,
kuna habari ya mtu anaitwa Kornelio.
there is a story about Cornelius.
Wakati ameomba na ametoa sadaka sana,
As he prayed and gave offerings a lot,
wakati wake wa kuvuna ukafika. Sema ukafika.
the time of his harvest came. Say came.
Sema ukafika.
Say came.
Sema ukafika.
Say it came.
Wakati wake wa kuvuna ulipofika, Mungu akamtuma malaika.
So his time of harvest, when it came, God sent his angel.
Mungu akamtuma malaika.
God sent an angel.
Na huyu malaika
And that angel,
akaenda kumwambia Kornelio ya kwamba sadaka zako na maombi yako yamefika kwa Mungu na yamefanyika ukumbusho, na nimetumwa kwenye haya majira kwa sababu ni majira yako ya kuvuna, lakini nenda utamkuta mtu anaitwa Petro, huyo atakwambia mambo mengine unaopaswa kufanya.
he went to tell Cornelius that your offering and your prayers, they've arrived to God, and they have become a memory. And I've been sent into this season because it's your season of harvest. But go, you'll meet someone named Peter. This one will tell you other things that you're supposed to do.
Haleluya. Maana yake kuna wawili wamehusika kwenye mavuno ya Kornelio, malaika pamoja na mtu, si ndivyo eh?
It means there are two people involved in Cornelius' harvest. It's the angel and people and a person.
Kuna mtu anielewa vizuri?
Is anyone understanding me?
Kuna mtu anaelewa vizuri?
Is there anyone understanding me?
Miezi hii 5 6 iliyoko hapa mbele, malaika na watu watakuja kwenye maisha yako.
So these 6 months that have remained, the angel and people come into your life.
Haleluya. Kuna mtu hajanielewa, anasema malaika na watu watakuja kwenye maisha yako.
Say the angel and people come into your life.
Watakuja malaika. Jamani, sio malaika walio ndani ya mtu, malaika kabisa atakuja na watu.
Not the angel, an angel.
Kuna mtu ananielewa anachokisema?
They'll come with people.
Haleluya. Watakuja malaika pamoja na nini?
They'll come angels with people.
Na watu. Watakuja kwenye maisha yako.
They'll come into your life.
Haleluya. Kuna mtu atakukuta kuna kitu unakifikiria, atakuchukua, ataenda na wewe, atakuonyesha njia, halafu atapotea kwenye macho yako.
Hallelujah. There is someone who means that you're thinking something and they'll take you and they'll go with you and they'll show you the way. And then he will vanish in front of your eyes.
Haleluya. Utakutana naye mara moja tu kwenye maisha yako, utakaa umuone tena.
You meet them only once into your life and you'll never see them again.
Nakwambia kuna malaika. Unajua nafundisha lakini ninaongea.
You know, I'm teaching, but I'm also talking.
Haleluya. Kitu ambacho Bwana ananiambia kinaenda kutokea kwako.
The thing that the Lord is telling me that will happen into your life.
Haleluya. Kuna mtu ananielewa vizuri?
Is anyone understanding me?
Kwa hiyo kuna mtu ninakuambia ili uwe makini kwa sababu ni majira ya kuvuna.
So there's someone I'm telling you, be careful because it's the season of harvest.
Amen. Hautatumia, kuna mahali ambapo hautaweza.
There is a place where you'll not do it.
Mungu atamtuma malaika.
But God will send an angel.
Haleluya. Atatuma malaika na atatuma watu.
He will send an angel and people.
Ndio maana jambo lako halitafeli. Haleluya.
That's why your thing will not fail.
Ndio maana mpango wako hautakwama.
That's why your plan will not.
Ndio maana ajenda zako hazitakwama, kwa sababu watu wataletwa na malaika watakuja kwenye maisha yako.
That's why your agenda will not. Because people will be brought and the angels will come into your life.
Haleluya. Sikia nikwambie, katikati ya mji wa Sodoma na Gomora uovu umezidi.
Let me tell you, in the midst of the city of Sodom and Gomorrah, they were evil.
Mungu anataka kupeleka maangamizi pale, lakini Biblia inaniambia kuna mtu mwenye haki alikuweko, amen, ambaye ni Lutu.
And God wants to bring destruction there. But my Bible tells me there is someone who was righteous. He was there. That was Lot.
Na Biblia inasema malaika wa Bwana wakaenda kule ili wakahakikishe kwamba vile vinavyosikika mbinguni ndivyo vinavyoendelea huko.
And the Bible says the angel of the Lord went there. That the thing that is heard in heaven is the thing that is going on there.
Haleluya. Malaika wakaenda.
So the angels went.
Walipofika wale malaika, Biblia inasema wakaona kama walivyokuwa wamekusudia.
When they arrived, the Bible says they saw as how they expected.
Baadaye wakamshika mikono Lutu, wakawa wanamtoa kwenye mji.
Then they held his hands, Lot. And then they took him out of the city.
Wakati Lutu anachelewa chelewa kwa sababu haelewi nini kilichoko mbele, anapoteza poteza muda, wale malaika wanamshika.
While Lot was taking time, because he does not understand what is going on, he's just wasting time. The angels held him.
Kwa namna Biblia inasema Mungu alivyomhurumia Lutu, wakamshika mkono.
The Bible says the way God felt it. So they held his hand.
Kuna namna Mungu anakuhurumia wewe, ndio maana anatuma malaika kwako.
There is a way God feels sympathy for you. That's why he's sending an angel to you.
Kuna namna Bwana anakuhurumia wewe, hiyo changamoto unayoipitia, kuna namna Bwana anakuhurumia.
There is a way the Lord is feeling pity for you. There is challenge you're passing through. There is a way God feels pity for you.
Biblia inasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii.
Bible says it is by the mercy of God that we are not consumed.
Ni huruma za Bwana kwamba hauangamii.
It is by the mercy of the Lord That you're not consumed.
Kwa sababu rehema zake ni nyingi mno, ni mpya kila siku asubuhi.
Because his mercies are many. They are new every morning.
Bwana anakuwazia mema.
The Lord is thinking good of you.
Unaweza ukapiga makofi, sema amina.
You may clap your hands and say amen.
Nataka nikwambie wanadamu wanaweza wakakutenga, ila Bwana anakuhurumia sana.
I want to tell you the people can isolate you, but the Lord feels pity for you.
Bwana anakuhurumia wewe.
The Lord feels pity for you.
Huruma ya Bwana ni ya ajabu.
The mercy of God is marvelous.
Huruma ya Bwana haielezeki.
The mercy of God cannot be explained.
Huruma ya Bwana haina definition.
The mercy of God does not have a definition.
I can't define.
And you
Siwezi nikaidefine. Hallelujah.
I cannot express kuelezea.
Huruma yake ni ya ajabu.
His mercies is wonderful.
Mungu anakuhurumia wewe.
God showing you mercy.
Kwa sababu anakuhurumia, anatuma malaika kwako.
And because he feels mercy for you, he's sending his
Biblia inasema hata wakati wa utimilifu ulipofika.
The Bible says in the time of completion when it arrived,
Amen. Ninakutamkia wakati wa utimilifu kwenye maisha yako.
I declare the time
Haleluya.
Amen.
of completion into your life.
Mwezi ule ulipotimia, malaika akatumwa.
When the month, the angel sent,
Mwezi huo ulipotimia, kuna malaika wameachiliwa. Amen.
when this month is
Amen.
Kuna malaika wa majira haya, nao malaika wana habari njema.
completed, there are angels that are sent. The angels of this season. And those angels have good news.
Hawa ni malaika wa mavuno, wanakuja kuvuna, wanakuja kusababisha vitu kwenye maisha yako vitokee.
Those are the angels of harvest. They come to harvest. They come to cause things into your life to happen.
Amen.
Haleluya,
Hallelujah.
Amen.
haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Go. Watakuja watu na watakuja malaika.
So the people will come and also the angels will come.
Haleluya, haleluya. Kwa sababu ni wahusika wakuu kwenye aina hii ya mavuno.
Hallelujah. Because those are the main character in this thing of harvest.
Amen, amen.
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 Kwenye mavuno ya watu.
So in the harvest of people, the people involved are the people and the angels.
Haleluya. Wahusika wakuu ni watu na malaika. Amen. Lakini kwenye mavuno ya watu pia kuna vitu viwili vya msingi vya wewe kuelewa.
But in the harvest of people, there are two important things for you to understand.
Kuna mavuno namba moja ya watu kutoka mautini kuingia uzimani.
The harvest that is number one. The people from coming out of death to life.
Kuna mavuno ya watu kutoka mautini kuingia uzimani.
There's a harvest of people from death to life.
Kuna mavuno ya watu kutoka dhambini kuingia kwenye haki ya Kristo Yesu.
The harvest of people that come out from the sin to the righteousness of Jesus.
Haleluya. Kutoka kwenye utawala wa shetani kuingizwa kwenye utawala wa Mungu aliye hai.
From the dominion of Satan to the dominion of the living God.
Amen. Kuna mavuno haya Mungu anayaachilia.
So there are this type of harvest
Haleluya.
that God is releasing.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Is anyone understanding me?
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Is anyone understanding?
Na mavuno haya ya watu kutoka mautini kuingia uzimani, Mungu anatumia watu.
And this harvest of people coming from death to life, God uses people.
Haleluya. Anatumia watu. Haleluya.
God uses people.
Anatumia watu pamoja na malaika.
God uses people along with angels.
Lakini watu amewafanya kuwa ni vessels
But he has made people as vyombo.
ili watumike kuwavuta watu wengine kwa Yesu. Anasema nitatangulia mbele nami nitatengeneza na kurekebisha mahali palipoharibika.
He says, I will go forth and I will make and fix the place that has been destroyed.
Amen. Kwa hiyo majira yanapofika, Bwana anatengeneza njia mwenyewe.
When the season comes, the Lord makes a way by himself.
Haleluya. Ninakuombea ukafanyike kuwa msaada kwa watu kutoka kwa shetani kuja kwa Mungu.
I pray, may you become a help to bring people from Satan to God.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hiyo nayo ni mavuno. Haleluya.
That is also a harvest.
Walio tayari kuwa sehemu ya mavuno hayo sema amina.
The one who are ready to be a part of that harvest, say amen.
Hapo ndipo kuna lile andiko linaposema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda.
That is why they say, pray for the Lord of harvest to bring the workers.
Haleluya. Kwa nini Yesu ameona watu wengi, amewaangalia wanahitaji msaada wake.
Because Jesus has seen people, he has seen that they need his help.
Akaangalia wagonjwa wengi, wenye matatizo wako wengi, lakini hakuna wa kuwaelekeza mahali ulipo msaada wa Mungu.
And he looked at a lot of sick people. A lot of people have problems. But there's no one to direct them where there is the help of God.
Amen. Hapo ndipo akasema mavuno ni mengi mno, ila walio tayari kuwaelekeza wengine ni wachache.
That's to say, there are many harvests, but the one who are ready to instruct other people are few.
Kwa akasema muombeni Bwana wa mavuno aseme na hawa watu, ili wakawaambie wale watu waende mahali wakakutane na msaada wa Bwana.
So pray for the Lord of harvest to speak to those people, for them to tell other people that they should go to somewhere and meet the help of God.
Ninaomba uwe sehemu ya mpango wa Mungu kwenye majira haya.
May you become a part of God's plan in the season.
Amen.
Ninakuombea uwe sehemu ya mpango wa Mungu.
I pray may you be a part of plan of God.
Sikiliza nikwambie, Mungu anasema hivi, mtendakazi yeyote anastahili nini?
Let me tell you, God is saying, any worker
Ila.
Anastahili nini? Posho. Sema posho.
deserves allowance.
Ukifanyika msaada kwa mtu mmoja kutoka mahali kuja kwa Yesu, kwenye ulimwengu wa roho una posho yako.
When you become a help to someone to Jesus, in the spiritual realm you have your own allowance
Haleluya. Ambayo Mungu mwenyewe anaileta kwenye maisha yako.
that God himself he brings into your life.
Yaani wewe ukisababisha tu mtu akatoka mahali akaja kukutana na Mungu, una posho maalum ambayo hata kabla nabii hajaitamka tayari Mungu ameshaiachilia.
So if you call someone to bring from one places to come to meet with God, you have a special allowance that even before the prophet has said, God has already released it.
Haleluya. Kwa sababu amesema kila mtendakazi anastahili nini?
Because they said any worker deserves an allowance.
Posho. Ndio maana wewe unayewaleta watu kwa Mungu, fanya sana kwa juhudi na kwa bidii.
That's why you that you're bringing people to God, do it by effort and by hard work.
Haleluya. Kwa sababu hicho unachokifanya shetani hapendi, maana anajua utapata posho.
Because that what you are doing, devil does not want it because he also got an allowance.
Haleluya. Bwana atakulinda wewe.
God will protect you.
Kuna magonjwa kwenye maisha.
There are sickness into your life.
Asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Angel.
Angel.
Leta watu wengi kabisa kwa Yesu, Mungu atakuponya automatic.
Bring many people to Jesus and God will heal you automatic.
Amen.
Umeelewa eh?
You understand me?
Amen.
Umenielewa vizuri?
You understand me very well.
Amen.
Watu waje kwa Yesu wengi sana.
Bring a lot of people to
Haleluya.
Amen.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na wewe acha tu kuleta watu kwa Yesu.
And you. You just stop bringing people to Jesus.
Wewe hapo
You.
kuna posho unapoteza kutoka kwa nani?
There is an allowance that you're losing.
Kuna mtu anaelewa vizuri?
Is there understanding me?
Kuna mtu anaelewa vizuri?
Is there understanding me?
Kuna mtu anaelewa vizuri?
Is there understanding me?
Mungu anataka mtu mmoja awe sababu ya watu kadhaa kuja kwenye madhabahu ya Mungu, halafu wakutane na Mungu.
God wants one person to be a reason to a lot of people to enter into the altar of God and for them to meet with God.
Wakikutana na Mungu wakasema, Baba asante.
And when they meet God, they'll say, Father, thank you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Najua nikupe siri hapa.
Let me give you this secret.
Ukiona umekuja,
When you see that you've come,
haujaja wewe kumlazimisha Mungu akutendee. Umenielewa vizuri?
you have not come here to force God to do it for you.
Ila Mungu mwenyewe anakuwa amekualika ili aje akutendee.
But God himself, he has invited you to come and do it.
Kuna mtu hajanielewa, narudia tena.
Someone did not understand. Let me repeat it.
Mungu ametupa mwaliko, amen, kwamba njooni kwangu ninyi msumbu na wenye kuelemewa, halafu mimi nitafanyeje?
God, he has given us an invitation that come to me, you all who have burdens. What will I do?
Kwa hiyo wewe ukiona unaambiwa njoo, ujue Yesu anakuita.
So you, when you see you're told come, it means Jesus is calling you.
Haleluya. Ukiona kuna mtu anakuambia se twende kwenye madhabahu, se kuna nabii pale kwenye madhabahu, ujue Yesu amekutumia mwaliko.
When you say, let's go to the altar, there's a prophet, let's go, there's an altar. Just know that Jesus is giving you an invitation.
Haleluya. Yesu anakuita, lakini anakuita ili akakusaidie wewe, sio wewe ukamwambie nisaidie.
God is calling you. But he's calling you to help you.
Yeye ndo anakuita akusaidie.
Not for you to tell him. He's the one who's calling you to help you.
Haleluya. Ndio maana ukifika anataka usikilize nini anataka.
That's why when you come, he just wants you to listen what he wants.
Haleluya. Kuna mtu anielewa vizuri?
Is there no understanding?
Kwa hiyo uko hapa ni kwa sababu Yesu amekutumia mwaliko.
So you're here because Jesus has given invitation.
Hiyo ni invitation ya Yesu, nikwambie.
That is mwaliko of Jesus.
Ulimuona ni Jennifer kaja, lakini nataka nikwambie ni Yesu.
When you say Jennifer coming, but I want to tell you it's Jesus.
Haleluya. Amekutumia invitation mwenyewe, amekuita mwenyewe, amekualika mwenyewe, anataka akutendee jambo, na akikutendea kuna mtu aliye sababu ya wewe kufika, anapokea posho yake, analipwa na Bwana, analipwa na Jehova.
He has sent you mwaliko alone. He has called you by himself. He has invited you. He wants to do something for you. And when he do it for you, there is someone who is the reason for you to come and get an allowance. He's been paid by the Lord. He's been paid by Jehovah.
Wanaotaka kulipwa na Bwana wapige kelele, waseme amina.
The one who wants to be paid by Jehovah shout. Say amen.
Haleluya. Sema mtu yeyote aliyewekwa kwa ajili yangu, sema haya ni majira, ni majira yangu ya kuvuna.
Say any person that has been put for me. Say this is my season. It is my season to harvest.
Sema ewe mtu, ewe mtu uliyeandaliwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya uhitaji wangu, kwa ajili ya hizi fedha ninazozitaka.
Say you person that have been prepared for me, for my need, for this money that I need.
Sema ewe mtu uliyeandaliwa kwa ajili yangu, inawezekana we ni meneja wa ofisi fulani, inawezekana we ni mwajiri wa eneo fulani, inawezekana we ni mkurugenzi wa eneo fulani.
Say you person that have been prepared for me. It is possible you are manager of a certain office. It's possible that you are an employer of a certain area. It is possible you are the director of a certain department.
Sema kwa jina la Yesu, wewe uliyeandaliwa kwa ajili yangu, nimetambua haya ni majira yangu ya kuvuna, ya kuvuna kazi, ya kuvuna fedha, ya kuvuna neema.
Say the name of Jesus has been prepared for me. I know that this is my season for me to harvest, for me to harvest the job, for me to harvest the money, for me to harvest the grace.
Sema kwa jina la Yesu, ninakuamuru ewe mtu uliyeandaliwa kwa ajili yangu majira haya, sema njoo, sema njoo, sema njoo.
Say the name of Jesus, I command you person that has been prepared for me in this season. Say come, come, come.